Maeneo ya Mkengeni, kata ya Mjaa, wilaya ya Kibiti na mkoa wa Pwani, kundi la majambazi ambayo idadi yao mpaka sasa bado haijafahamika, wakiwa na silaha za moto, bunduki, waliweka mtego na kulishambulia gari la polisi lenye namba PT 3713 ambalo lilikuwa limebeba askari wetu 9 ambao walikuwa wametoka kazini eneo la Jaribu mpakani na walikuwa wanarudi kambini. Katika shambulio hilo, jeshi la polisi limepoteza askari wake wanane. Askari hawa ni kama wafuatao. Wa kwanza alikuwa ni mkaguzi msaidizi anaitwa Peter Kiguku. Askari wa pili ni F3451 Corporal Francis. Askari wa tatu ni F6990 PC Haruna. Askari wa nne ni G3247 PC Jackson. Askari wa tano ni H1872 PC Zakaria. Askari wa sita ni H5503 PC Siwale. Askari wa saba ni H7629 PC Maswi na askari wa nane ni H7680 PC Ayubu. Katika tukio hilo, majambazi hao pia walifanikiwa kupora bunduki walizokuwa nazo askari hao. Kwa hiyo wamepora bunduki za aina ya SMG 4 na bunduki za long range 3 zikiwa na risasi zake. Baada ya tukio hilo ambalo lilitokea sehemu ambayo hakuna makazi ya watu, hatua za kiintelijensia na kiupelelezi zilichukuliwa mara moja na zilipelekea askari kufuatilia na kubaini maficho ya muda ya majambazi hao. Katika majibizano ya risasi kati ya hao majambazi na askari polisi, majambazi 4 waliuawa na bunduki 4 zilipatikana, mbili zikiwa ni miongoni mwa zile zilizoporwa katika tukio lililosababisha mauaji ya askari wetu na mbili nyingine ni za hao majambazi. Tukio hili kama nilivyosema awali ni tukio baya sana. Jeshi la polisi linasema wazi kwamba hiki ni kitendo ambacho hakikubaliki. Mpaka sasa nimekwisha poteza askari zaidi ya 10. Ninaamini wanatosha. Kuanzia sasa jeshi linakwenda kwenye operesheni maalum. Hatutokuwa na mzaha, hatutokuwa na msamaha, tutafanya kile ambacho jeshi linapaswa kufanya. Tutawafata popote walipo, tutawashughulikia kikamilifu na hakuna ambaye atakayebaki. Na mapambano haya hayana mwisho. Yaani huu ni mwanzo, haina mwisho. Askari 10 ni wengi sana.
Wananchi mtuwie radhi, mtuunge mkono katika hili, mtaona sura halisi ya jeshi la polisi. Tunaomba wananchi watupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki, na tunaomba wale wote ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa wanafikiria kufanya ujambazi wa aina hii unaotumia silaha wajue kwamba dawa ya moto ni moto. Asanteni kwa kunisikiliza.